Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita kwa zile habari zinazojiri ambazo ni za mashariki, ambazo zinazungumzia kuhusu machafuko ya uvamizi wa nchi ya Rwanda kuivamia nchi ya Kongo. Na habari tulizo nazo hivi sasa ni zile zinazozungumzia kuhusu kuendelea kwa M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC kuongeza vikosi vyao ili kujaribu kupasua njia ya kwenda Uvira, Mwenga, Fizi na maeneo mengine. Ni yayo ambayo tutazungumza asubuhi ya leo na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini usisahau kauli mbiu tafadhali. Wewe ambaye bado huja subscribe, yaani kujiabone, usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Kwa mwisho usikose kupartage, yaani kushare kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki wote unaokuwa nao ndani ya simu yako, kama vile kwenye makundi mbalimbali. Tafadhali usikose kuwasambazia habari zetu. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na hii itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Ndugu mtazamaji, bila kwenda mbali, katika yale ambayo tumekuandalia leo ni kwamba mji wa Uvira hautaanguka kamwe ndani ya mikono ya adui ambaye ni M23 AFC RDF jeshi la Rwanda. Hayo si masemi yangu mimi kama mwandishi, lakini ni masemi yake gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi, ambaye alipohojiwa na waandishi wa habari kama vile duru za Top Congo FM, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi amesema mji wa Uvira hautaanguka kamwe mikononi mwa muungano wa M23 RDF AFC. Habari tulizo nazo, uvumi ulio mwingi na ambao umesambazwa kwenye mitandao za kijamii, mwenyewe gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Jean-Jacques Purusi amesema wanazo. Imefahamika wazi kwamba, ninapomnukuu, askari waliopokonywa silaha katika mji wa Goma au mkoa wa Kivu Kaskazini mara M23 RDF walipoutega mji wa Goma ambayo ndiyo maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, pamoja na polisi walioshikwa, bila ya kusahau meli iliyojaa askari wengi kutoka mji wa Goma na ambao walitamani kukimbilia mji wa Bukavu huko mkoani Kivu ya Kusini, na baadaye meli hiyo kuamuriwa na askari wa Rwanda RDF ambao wanahusika na operesheni majini kwenye ziwa Kivu waweze kuegesha maeneo wanaomiliki wao. Wote hao waliweza kusafirishwa kama vile duru zilivyodokezwa hadi maeneo ya mafunzo za Chanzu. Na habari tulizozipata wiki hii za dokeza wazi kwamba wale wote ambao walikuwa wanapata mafunzo huko Chanzu walimaliza mafunzo yao na kusafirishwa moja kwa moja maeneo ya vita ambako kunaonekana kuna ukuta mkali na mkubwa na wagiza sehemu za bonde la Ruzizi, ni kutoka mji wa Kamanyola kuelekea Uvira, haswa kutoka Kamanyola kuvuka Katogota hadi Luvungi. Na ni maeneo hayo ambako kuna ngome kubwa ya wazalendo ambao walijihimiza kutoka sehemu mbalimbali kutoka huko mkoani Tanganyika, kama vile mkoa wa Maniema, kama vile sehemu tofauti za mkoa wa Kivu ya Kusini, wakisimamiwa na Kamanda William Amuri Yakutumba, wakiweka ukanda au ukuta kuzuia M23 RDF jeshi la Rwanda wasivuke maeneo hayo ya bonde la Ruzizi ili watoke tarafa la Walungu kuelekea tarafa la Uvira. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi ameangazia kusema mji wa Uvira hautaanguka kamwe. Mji wa Uvira, maeneo ya tarafa la Mwenga, tarafa la Uvira lenyewe, Tarafa la Fizi ni maeneo ambayo yanalengwa na muungano huo wa M23 AFC RDF jeshi la Rwanda, ili kama wanavyozungumza wapate njia ya kutoboa na wachukue njia ya ziwa Tanganyika na kutokea maeneo ya Kalemi huko mkoani Tanganyika. Lakini habari tulizo nazo ni kwamba mwenyewe gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini amesema wana habari zote hizo na jinsi wanavyowahimiza watu, idara zao za upelelezi na habari zote wanazo. Lakini bila shaka maeneo ya bonde la Ruzizi ni maeneo ambayo yamewekewa ukuta ambao sio wa mzaha, na ukuta huo ikiwa wao wenyewe hawataki kuchokoza M23 RDF AFC, wanajua kiliopo, wanasubiri adui awafate nao wajibu na kuwapa kile ambacho adui anatafuta. Ikumbukwe hapa, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, eneo hilo la bonde la Ruzizi ni eneo ambalo nguvu zote za wazalendo, nguvu za askari kutoka Burundi ambao wanalinda mpaka wao wanasimama kidete, wala hawataki kuchokoza, na hao wanasubiri wachokozwe. Ni kama vile nyuki wanaosubiri kuwagusa ili washambulie. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hapa lazima tuangazie na kufungua masikio ya watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News. Uvumi ulikuwa mwingi tangu M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC walipouteka mji wa Goma, wakaendelea katika maeneo ya Sake, Minova, Kalehe, Kavumu hadi mji wa Bukavu. Maeneo mengi tukichukulia Kalehe, tukianzia Minova, Kalehe, Kavumu, mji wa Bukavu wenyewe, sehemu za Kavumu, Katana, licha ya kwamba askari wa Burundi walikuwepo, wengi waliongea mengi kusema walikimbia, nguvu hawana, nguvu hawana, bali walikimbia kusonga mbele kwa M23 RDF jeshi la Rwanda. Lakini utafiti tulioufanya na baada ya kufuatilia mambo jinsi yalivyokuwa, ikiwa kuna askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walio watiifu kwa kulinda taifa na ardhi ya Kongo pamoja na askari kutoka Burundi, hawakukimbia mji wa Kavumu au mji wa Bukavu. Walichokifanya wao ni mantiki ya kuepusha wakaaji na raia wa miji hiyo wasiweze kuangamia inapokumbukwa kilichotokea katika mji wa Goma. Ilibidi waondoke nao waende kuweka kambi au kujenga ukuta maeneo ambako hakuna watu wengi, ili uwe uwanja wa mapambano wa askari kwa askari au kushikilia silaha wenyewe, wasije wakaangamize wakaaji wasiokuwa na hatia yoyote, au raia wasije wakaangamie wasiokuwa na hatia yoyote, bali wawe wao kwa wao. Watakaoanguka watajwe kuwa ni wale wanaoshikilia silaha au askari kutoka upande huu au askari kutoka upande ule. Na ndiyo kwa maana baada ya utafiti tulioufanya ilionekana wazi kwamba askari wa Burundi na wale wa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotiifu kwa taifa la Kongo na miongoni mwa wazalendo ambao walikuwa tayari wamesubiri katika maeneo hayo ya bonde la Ruzizi, waliamua ni sehemu iliyo mzuri sana kwa mapambano, ni sehemu iliyo sahihi kwa ukumbi wa mapambano. Na ndiyo maana mji Kavumu, Bukavu, askari wawe wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kama vile wale wa Burundi waliamua kuacha miji hiyo na kwenda kusimama mahali ambapo wanasubiri vita. Kama vile wengi wanafikiria, sio askari wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliokimbia na kwenda Kalemi huko mkoani Tanganyika. Kuna wale ambao wenda hawana uzalendo wa nchi waliokwenda, na miongoni mwao kuna wale ambao walirejea na kuna wale ambao walibaki sehemu kunakowekwa ukuta wa wazalendo ili kusubiri adui aje. Na ni kutokana na hali hiyo imepelekea gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi kusema wazi kwamba adui ambaye ni M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC hawatauteka mji wa Uvira, hawataingia Uvira. Maeneo yote hayo yana vizuizi visivyokuwa vya kuchezea. Maeneo yote hayo yanajengewa ukuta ambao wanasubiri kupokea kile chochote ambacho kitatokea kuwavamia. Tuyaachie majira muda, huenda ni yale yaliyoshuhudiwa katika maeneo ya tarafa la Fizi mnamo mwaka wa 1996 yakashuhudiwa tena kwenye bonde la Ruzizi. Upande mmoja wazalendo wanaojitita na ambao licha ya idadi inayotolewa kutoka Rwanda, Goma na wale ambao watakutwa Bukavu ili waweze kubomoa ukuta au kupasua njia, idadi iliyoko katika maeneo ya bonde la Ruzizi upande wa wazalendo kutoka Tanganyika, Manyema, Fizi, Mwenga, Uvira haijulikani. Hata askari wa Burundi takwimu yao haijulikani, ambao wanalinda mpaka wao na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tiache majira muda. Watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News, kwa yote ambayo tunatoka kuongea hapo ni baada ya mapambano yatakayoshuhudiwa kwenye bonde la Ruzizi, haswa yale ya M23 na muungano wao M23 RDF kutaka kupasua au kubomoa ukuta huo. Ni mapambano hayo yataonyesha wazi ikiwa kweli wazalendo, askari wa jeshi la taifa au wale wa Burundi waliotoka Kavumu, Bukavu walikimbia vita au walikwenda sehemu hiyo kusubiri uwe uwanja wa mapambano na kufahamu nani atakuwa mshindi. La sivyo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, kile ambacho nitakueleza, tusubiri filimbi ya kwanza ambayo rifari ataipiga ili mechi ianze, na kwa mwisho tusubiri filimbi ya mwisho ya rifari. Baada ya mechi kumalizika, itafahamika nani walikuwa washindi. Hivi tuiachie majira muda. Ni hayo ambayo nilikuandalia asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Nitakacho kuomba wewe ambayo unaisikiliza na kuifata Kuna Nini News, usiondoke kabla hauja subscribe, yani kujiabone, uweze kujiunga nasi. Pia usikose kulike, yani kuipenda channel yako hii. Cha kufuata, usikose kuacha comment yako kuhusu yale ambayo umefata. Kwa mwisho, usikose kuwasambazia wengine, ndugu jamaa na marafiki wote ambao unashirikiana nao, haswa wale ambao wamo ndani ya simu yako, hata katika maeneo ambapo wewe umo ndani ya baadhi ya makundi kwenye simu yako, wasambazie habari hii. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, utakuwa umetupa nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo, na vile vile kwako uwe wa kwanza kupata habari zetu. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, acha ni kuwage nikisema asante kwa kuandamana nasi kwenye matangazo yetu ya asubuhi ya leo. Hadi tutakapokutana tena hewani, asante kwa kutupenda.